Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Ndugu zanguni, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa Dar es Salaam Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Umar, Mheshimiwa Khalifa wetu ndio sahibu al-maqam hivi sasa, mtoto wa Said Hussein Badawi na familia yote na wote mliohudhuria katika hafla hii tukufu kubwa yenye heshima kubwa. Maneno yangu ni mafupi sana. Sharif Hussein Badawi, kama nilivyosikia tarehe, mimi ni mwanaye kabisa, sipate tatizo juu ya hilo, ni mwanaye khalis. Lakini tunasoma nini kwa mtu mkubwa kama yule? Picha moja ya mfano wa mabwana wakubwa kwa hivi sasa, utazameni mwenendo wa Mheshimiwa Mufti. Kikubwa tunachokisoma kwa Sharif Hussein Badawi, hakujipevusha mbele za watu, mabega yake hayakuwa juu, alitumikia watu kiasi, alikaa na watoto wadogo kama hawa popote pale, wala hakuona tabu, na aliheshimu kazi yake. Anaweza kufika mahala kataka dufu kupiga, hakujikweza. Ittaqillah haithuma kunt wa atbi' as-sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Alisimama vile kumpenda Mtume, lakini Said Hussein alisimama kwa akhlaq. Innama bu'ithtu liutammima makalima al-akhlaq. Sasa tujiulize kwa nafsi zetu, bali insanu ala nafsihi basira. Tunafuata mwenendo wa watu wakubwa waliotuachia hivi vinara vya kuendesha dini. Utazameni mwenendo wa watu wakubwa wale, mtazameni mzee wetu, mufti wetu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Uchochoroni yupo, wadogo yuko naye, wakubwa wako naye, popote utakapomwita saizi yuko hapa. Level yake kwa nafasi yake, kukaa mahala kwa muda mrefu nchi zingine upate, ni mfano wa mzee ambaye tumeachiwa. Sasa Sharif Hussein Badawi kwa kifupi, soma Mtume Muhammad si kwa dufu peke yake na kwa nai na kasida, alisimama katika tabia njema ambazo Sharifu alijishusha mbele za watu, alikuwa mtu wa watu, kila mtu rafiki yake, kila mtu mpenzi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie nasi tumfuate Sharifu kama alivyomfuata yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina ila albalagh almubin. Salam zangu ndio hizo, tuondoke nazo. Shukran, jazakumullahu khair.
Shukran sana Sheikh Abbas, imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, kwa salamu zako fupi nzuri. Na sasa tunasikiliza salamu za mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim, ambaye hadhara hii ama hifla hii amesimama nayo kuanzia mwanzo. Alikuwa bega kwa bega na Babdeo na familia ya Shekhe katika kuhakikisha inakaa katika sura hii ambayo tuko nayo. Sheikh Alhadi, falyatafadhal mashkura, tupate salamu zako bil mukhtasar.